Siku chache baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuruhusu bajaji na bodaboda kuingia katikati ya jiji ili kukabiliana na athari za ugonjwa wa korona kwenye sekta ya usafiri, mambo yameanza kubadilika. Eneo la Feri jijini Dar es Salaam limekuwa ni eneo muhimu la mawindo la waendeshaji wa vyombo hivi kama ambavyo unashuhudia. Vyombo hivyo ambavyo hupendelewa zaidi na abiria pale panapokuwa na foleni au mtu anataka kuwahi mahala, vimeongezeka katikati ya jiji na kumpa chaguo abiria ambaye Level City imemwathiri kwa namna moja au nyingine. Lakini Daily News Digital imeshuhudia changamoto kadhaa. Hizi si nyingine bali ni waendeshaji wa vyombo hivyo kukiuka baadhi ya sheria za usalama barabarani, japokuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda alisisitiza kuwa wanapaswa kuwa watiifu wa taratibu zilizopo. Wapo ambao kofia ngumu ni nzito kwao, hivyo hawaoni umuhimu kabisa wa kuvaa. Lakini wengine popote pale ni njia, ili mradi tu chombo kinasogea mbele. Hawa wameonekana wakibadili pikipiki zao kuwa ni za mwendokasi, hivyo wameamua kutumia barabara zitumiwazo na mabasi ya mwendokasi kuwahi wanakokwenda. Hizi ni baadhi tu ya changamoto ambazo Daily News Digital imeziangazia na pengine zikifanyiwa kazi basi abiria pamoja na watumiaji wengine wa barabara watakuwa salama. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Huko tumekuwekea taarifa nyingine nyingi tukihakikisha kuwa unakuwa salama salmini. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.